Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzitazama za vita vinavyoendelea kushika kasi baina ya taifa la Urusi dhidi ya Ukraine. Na moja kwa moja katika taarifa ambayo niko nayo, tuanze kwa kumtizama waziri mkuu wa taifa la Hungaria, namzungumzia Viktor Orban. Viktor Orban anasema fursa ya kupata amani itakuwa mada kuu ya mkutano huo. Anazungumza na shirika la habari la Hungaria la MTI. Kumbuka Viktor Orban amewasili Kiev Jumanne asubuhi kwa mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mkuu wa vyombo vya habari wa Orban, Bertalan Havas, alitangaza. Hii ni mara ya kwanza kwa Orban kutembelea Kiev tangu mapigano ya zuke nchini Ukraine. Tofauti na viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya, waziri mkuu wa Hungaria amepinga kupeleka silaha kwa jeshi la Ukraine, kwani anapendelea kusuluhisha mzozo huo kwa amani. Orban na Zelensky walizungumza kwa kifupi wakati wa mkutano wa kilele wa AU huko Brussels mwishoni mwa wiki iliyopita. Hapo awali kiongozi huyo wa Ukraine alimwalika waziri mkuu wa Hungaria kumtembelea Kiev na wamefanya mikutano kadhaa mifupi kando ya matukio ya kimataifa katika kipindi cha miaka miwili na nusu iliyopita, lakini hawakuwahi kuwa na mazungumzo makubwa. Katika mazungumzo ya simu mnamo Mei 8, Zelensky alimwalika Orban kwenye mkutano wa Uswizi kuhusu Ukraine, lakini mwaliko huo ulikataliwa. Katika kongamano lililofanyika kwenye hoteli ya Bürgenstock mnamo Juni 15 na 16, Hungaria iliwakilishwa na waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto. Hapo awali serikali ya Hungaria imesema mara kwa mara kwamba wakati bado haujawadia kwa ziara ya Orban huko Kiev au mkutano kamili na Zelensky. Hungaria ilisisitiza kujumuishwa kwa matakwa yake 11 kuhusu walio wachache katika makubaliano ya mfumo wa mazungumzo juu ya kujitoa kwa Ukraine. Vile vile kuhusu ziara hiyo ya kiongozi huyo mkuu wa taifa la Hungaria ambaye ni waziri mkuu Viktor Orban, nikwambie kikundi kipya cha bunge la Ulaya ambacho kimetangazwa na waziri mkuu huyo Viktor Orban kinaweza kuchukua msimamo mzuri juu ya mzozo unaoizunguka Ukraine. Grigor Varga, mtaalamu wa uhusiano wa kimataifa wa Hungaria na mkuu wa zamani wa ujumbe nchini Urusi, anasema, namnukuu, nadhani vyama vitakavyojiunga na kikundi vinashikilia misimamo wenye kujenga juu ya mzozo wa sasa wa Ukraine, wakitaka kusitishwa kwa operesheni za kijeshi na kuanzishwa kwa mazungumzo. Ninaamini kuanzishwa kwa kikundi kama hicho kutaifaidi Urusi. Kwa maana hiyo itasaidia kuboresha mahusiano mara tu mzozo utakapotatuliwa, mtaalamu huyo alidokeza. Alivitaja vyama vya mrengo wa siku zijazo kama uungaji mkono wa amani na mazungumzo. Namnukuu, anasema wanaheshimu maadili na mila za nchi zingine, historia na mtindo wao wa maisha. Kila taifa lina haki ya kuamua jinsi ya kuishi. Vyama hivi vinapinga kuendelea kwa vita Ulaya. Mazungumzo yanapaswa kuanzishwa haraka iwezekanavyo. Kwa maoni yao, Ulaya haina sababu ya kuwa na nia ya kujiangamiza. Kushuka kwa uchumi kunaendelea kutokana na vita na ufadhili wake. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, Ulaya inahisi madhara ya vita ambayo inaathiri uchumi, njia ya kufikiri na masuala ya kijamii. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado ikiwa mengi ya kuendelea kuyatizama kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo vinaendelea kushika kasi. Kwingineko ni kwamba Ukraine inakodolea macho mpango mbaya sana unaokuja kutoka nchi za Magharibi ili kurekebisha deni lake lililolimbikizwa ambalo litakuwa baya zaidi kuliko dhahania. Mwanauchumi wa Kiev Alexei Koch anasema kwa njia hakutakuwa na chaguo msingi nchini Ukraine. Uwezekano mkubwa zaidi kitakachopata ni mpango ghafi juu ya urekebishaji wa madeni ambayo ni mabaya zaidi, ameandika kwenye ukurasa wake wa Facebook, mtandao ambao umepigwa marufuku nchini Urusi. Kulingana na Koch, chaguo msingi katika Ukraine wakati wa vita haitakuwa mbaya sana, kwa sababu kando na mambo mengine, nchi haikopei kibinafsi, wakati misaada magharibi sio ya kibiashara lakini ya kijiografia. Anasema marekebisho yasiyofaa yanamaanisha nini? Wataondoa kiwango cha chini kabisa, watatoa ucheleweshaji mfupi, hawatapunguza asilimia au wataipunguza kidogo. Zaidi ya hayo, wanachoandika kitaambatana na vyombo mbalimbali vya kurejesha kwa wadai wakifunga malipo kwao, kwa mfano kwa kiasi cha mapato ya ushuru, mwanauchumi alielezea. Kushchi aliongeza kuwa mnamo 2022 alionya kwamba Kiev ilikuwa ikipoteza fursa ya kihistoria ili kutupilia mbali kiasi cha deni. Mara tu tunapopokea vifurushi vya muda mrefu vya ufadhili wa Magharibi, hakuna mtu atakayefuta jambo lolote zito kwetu tena.
Hapo awali Economist iliripoti kwamba serikali ya Ukraine inaweza kutangaza kutofaulu mapema Agosti ikiwa watashindwa kufikia makubaliano na wawekezaji juu ya kurekebisha deni. Vile vile, taifa la China ambalo ni mshirika wa karibu na taifa la Urusi, kupitia kwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya taifa hilo Mao Ning, amesema China inautaka muungano wa Atlantic ya Kaskazini kufikiria juu ya jukumu lake katika kuhakikisha usalama barani Ulaya na kimataifa badala ya kuwanyoshea kidole watu wengine. Namnukuu anasema, NATO inapaswa kufikiria juu ya sababu kuu ya mzozo wa Ukraine na juu ya kile ambacho muungano huo ulifanya kwa ajili ya amani na usalama barani Ulaya na duniani kote, badala ya kukwepa kuwajibika au kuelekeza lawama za migogoro kwa wengine, mwanadiplomasia wa China alisema. Kulingana na Mao, NATO inaendelea kutoa changamoto kwa China kwani inaingilia mambo yake ya ndani, kupotosha na kudharau sera ya ndani na nje ya China na kusababisha tishio kubwa kwa maslahi yake. Alisema upande wa China hauwezi kukubaliana na sera ya umoja huo ya kutumia tofauti za kiitikadi kuchochea migogoro, kuzua makabiliano na kuongeza mivutano. Hapo awali Jens Stoltenberg, ambaye atajiuzulu kama katibu mkuu wa NATO baadaye mwaka huu, aliliambia gazeti la Japan Yomiuri kwamba ingawa jumuiya hiyo haioni China kama mpinzani, tabia Beijing inakwenda kinyume na maadili, maslahi na usalama wake. Pia mkuu wa NATO anayemaliza muda wake alisema China inatoa tishio kwa Taiwan na majirani zake. Sasa turudi tena kuhusu sakata la waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban ambaye aliwasili huko Kiev kama ambavyo niliweza kukujuza hapo awali. Waziri mkuu huyo amesema aliwasili Kiev kwa sababu Budapest, ambayo ilichukua urais wa baraza la Umoja wa Ulaya Julai 1, ingependa kusaidia kutatua mzozo wa Ukraine. Anasema lengo la urais wa Hungaria ni kuchangia kutatua changamoto zinazokabili Umoja wa Ulaya. Hii ndio sababu nilifanya safari yangu kwanza kwenda Kiev. Msemaji wa waziri mkuu wa Hungaria Bertalan Havas alisema kuwa mazungumzo ya Orban Zelensky yatazingatia uwezekano wa amani nchini Ukraine. Orban alisema mapema kuwa urais wa Hungaria wa baraza la AU utajaribu kumaliza mzozo wa Ukraine kwa njia za amani, na hii ni ziara ya kwanza waziri mkuu wa Hungaria mjini Kiev baada ya kuanza kwa shughuli za kijeshi nchini Ukraine. Vile vile nchi za magharibi zimeahidi kutenga dola milioni 675 kununua silaha kutoka kwa watengenezaji wa Ukraine na kuzitua kwa jeshi la nchi hiyo. Yuri Sak, mshauri wa waziri wa Ukraine wa viwanda vya kimkakati, anasema kulingana na Sak, mashirika ya ulinzi ya Ukraine yana uwezo wa kutengeneza bidhaa nyingi zaidi kuliko serikali ya nchi hiyo ambayo inaweza kununua. Kwa hivyo Kiev inataka nchi za magharibi zitenge pesa kununua silaha zinazotengenezwa na Ukraine. Denmark, Canada na Uholanzi tayari zimeahidi kufanya hivyo, aliongeza. Jumla iliyoahidiwa na nchi za magharibi kwa sasa inafikia dola milioni 675, na bila shaka lengo letu la pamoja ni kufanya kampeni ya kimataifa ya kukusanya fedha na kukusanya dola bilioni 10, kwa sababu hii ndio kiasi kinachohitajika ili kuhakikisha uwezo kamili uendeshaji wa makampuni ya Kiukraine, alisema kwenye mahojiano na televisheni ya kitaifa ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba tishio la kombora lililotangazwa katika wilaya za Belgorod na Shebekinsky limefutwa, kurugenzi kuu ya wizara ya dharura ya mkoa imesema. Na nukuu, anasema tahadhari kwenye jiji la Belgorod na wilaya ya Belgorod, wilaya ya Shebekinsky, jiji la Shebekino, tishio la kombora limefutwa. Ujumbe huo uliweza kufafanua hivyo kwa kina zaidi. Kumbuka mashambulizi baina ya taifa la Urusi dhidi ya Ukraine bado yanaendelea kushika kasi. Kwingineko, operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow itaisha mnamo 2024 na adui anaweza kuhisi kuwa mwisho umekaribia. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi kisiasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando vikosi maalum vya Akhmat, anasema tunakusudia kusitisha operesheni maalum ya kijeshi mwaka huu. Nina hakika kwamba tutamaliza msimu huu wa anguko. Nilisema haya mnamo 2022, 2023 na 2024. Adui wetu tayari anaweza kuhisi haya, Alaudinov alisema. Kulingana na yeye, maafisa wa Kiev wamegundua kuwa vita vinakaribia mwisho. Katika suala hili, Alaudinov alisema kuwa mke wa Volodymyr Zelensky, Elena, alitumia mapato ya vita kwenye gari la kifahari ambalo hata hivyo haitawasaidia.
Vile vile operation maalum ya kijeshi ya Moscow itaisha mnamo 2024 na adui anaweza kuhisi kuwa mwisho umekaribia. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi kisiasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando vikosi maalum vya Akhmat, anasema, tunakusudia kusitisha operation maalum ya kijeshi mwaka huu. Nina hakika kwamba tutamaliza msimu huu wa anguko. Nilisema haya mnamo 2022, 2023 na 2024. Adui wetu tayari anaweza kuhisi haya, Alaudinov alisema. Kulingana na yeye, maafisa wa Kiev wamegundua kuwa vita vinakaribia mwisho. Katika suala hili, Alaudinov alisema kuwa mke wa Volodymyr Zelensky, Elena, alitumia mapato ya vita kwenda kununua magari ya kifahari. Lakini bado wenyewe Ukraine hawajathibitisha juu ya swala hilo. Vile vile ni kwamba Kiev inaweza kuwa imebadilisha matamshi yake juu ya matarajio ya suluhu ya kidiplomasia ya mzozo wa Ukraine, lakini kwa kweli haiko tayari kwa mazungumzo kwa sababu Marekani haijatoa baraka zake kwa hili. Waziri mkuu wa zamani wa Ukraine kwa mwaka 2010 hadi 2014, Nikolai Azarov, anatoa maoni yake. Anasema amri ya kupiga marufuku mazungumzo na Urusi wakati wa urais wa Vladimir Putin haijafutwa. Mahojiano ya Rais Vladimir Zelensky na Philadelphia Inquiry ina hayabadilishi hili. Sioni mabadiliko makubwa katika msimamo. Wamarekani watoa uamuzi wa mwisho na bado hawajatoa hii sawa kwa mazungumzo haya yote ya Zelensky ni mabadiliko tu ya maneno, Azarov alisema kwenye kituo cha television cha Rossiya 24 akitoa maoni juu ya maneno ya Zelensky juu ya uwezekano wa mazungumzo ya upatanishi na Urusi. Waziri mkuu huyo wa zamani anaamini kuwa nchi za magharibi zinaangalia hali ya kisiasa, uchaguzi nchini Ufaransa, Uingereza na Marekani, na zinaiambia Kiev kupunguza matamshi yake kutokana na hili. Si dhani kama hii ilitoka juu kutoka kwa rais wa Marekani Joe Biden. Ilitoka kwa kiwango cha chini, cha kati, ambapo waliamua kwamba hali ya ulimwengu ni muhimu sana kuhama kutoka kwenye maneno ya kijeshi hadi ya amani, Azarov aliongeza. Wakati huo huo, alisema kuwa uamuzi juu ya suluhu ya mzozo huo sio wa Kiev, ni muhimu kufikia makubaliano kati ya wenyeji wa utawala huu, Marekani na Urusi. Waziri mkuu wa zamani alisema. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.